Kufuatia mvua hizo, baadhi ya waathirika ambao ni wakazi wa eneo la Katubuka wameiomba serikali kutafuta suluhu la kuondoa maji yaliyotuama katika bwawa la Katubuka na kupelekea maji mengi kujaa kwenye makazi na barabara.
Sasa hivi maji haya yametusonga kwenye makazi kiasi kwamba sasa hivi nyumba zote ambazo ziko maeneo haya tulishakimbia maeneo, tumekwenda kupanga kiasi kwamba swala la kupanga nalo ni gumu, kwa sababu shida kama hii inapotokea walio wengi wanakutwa hawana uwezo. Kwa kweli wananchi wa Katubuka tuna dhiki, tuna majanga makuu yanayotokana na maji haya ambayo tayari yamesonga kwenye makazi.
Serikali kama ikitusaidia kuangalia jinsi gani ya kulitatua hili itakuwa ni vizuri. Mfano kama wakiweza kutafutia haya maji njia yakaweza kutoka hapa yakapungua, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeokoa vitu vingi, nyumba nyingi za watu zitakuwa zimeokolewa.
Diwani wa kata ya Katubuka Moshi Mayengo amesema maji hayo ni zao la athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwani maji kama hayo yaliwahi kutokea miaka ya 1989 na 1990 na barabara hiyo ilijaa maji na nyumba kuzama, wakati meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA katika wilaya ya Kigoma Mhandisi Elias Mtapima akibainisha hatua zinaendelea ikiwemo marekebisho ya eneo la bonde hilo.
Mvua ziliendelea kunyesha sana, ikapelekea sasa watu wote au niliowataja 60 kuweza kuondoka kwenye makazi yao na kutafuta makazi mengine. Tunachokishukuru tu sana, hakuna vifo vilivyotokea kwenye mafuriko haya yaliyotokea hapa bwawani, kwa sababu sasa hivi bajaji, pikipiki, magari mengine yanapita hiyo barabara ya Hospitali ya Baptisti. Ina maana dereva anayepita hapa ni yule anayejiamini, mwenye hofu kama mlivyokuwa mnaona hapa, wanageuza wanaondoka.
Kujaa kwa maji pale yamekuwa yakihusishwa pamoja na barabara, ambapo ujenzi wa barabara haujafanya ongezeko la maji. Ujenzi wa barabara umefanya kuyaelekeza maji yanapotakiwa kuelekea, kwa sababu siku zote maji yanatafuta mwelekeo wake. Mvua zinazonyesha zimekuwa zikimomonyoa mchanga pamoja na udongo kupeleka katika eneo la kule. Kwa hiyo inapelekea sasa kile kina cha bonde lile kiendelee kupungua, ambacho kina hiki kimekuwa kipanda kwa muda mpaka kufikia kina cha kufikia kwenye level ya barabara. Tunaisanifu upya ile barabara ili tuweze kuangalia uwezekano wa kuiomba serikali kupata fedha ya kupandisha tuta ili maji yanapotokea kiwango hicho yasiweze kukata barabara.
Kutoka eneo hili la barabara ya Katubuka Airport, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma, mimi ni Kadis.